Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu. Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala ya leo, mechi za COPA AMERICA. Leo mechi ya COPA AMERICA ambayo tunaangazia ni ile ya semifinali ya kwanza ya COPA AMERICA. Mechi hii ni kati ya Brazil na Argentina. Ikumbukwe kwamba Argentina ndiyo wana semifinali pekee ambao hawakuhitaji kupiga penalti ili kuendelea mbele na kinyang'anyiro hiki cha COPA AMERICA. Magoli mawili kutoka kwa Lautaro Martinez naye Giovanni Lo Celso yaliwapatia ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Venezuela na wakajipata kwenye safu hii ya semifinali. Hata hivyo, mchezo wao Argentina haujawa wa kuridhisha na wengi wamelalamika na kulalama sana kuhusu namna ambavyo wamecheza kwenye kinyang'anyiro hiki cha COPA AMERICA. Mshindi wa semifinali ya leo ama Argentina ama Brazil, na mshindi wa semifinali ya pili kati ya timu za Peru na Chile. Brazil ndio wamekuwa wenyeji kwenye kinyang'anyiro hiki cha COPA AMERICA na wamejitahidi kadri ya uwezo wao kufika kwenye semifinali. Kinaya ni kwamba wengi walitarajia kwamba Brazil na Argentina ndio watakaokutana kwenye fainali. Hata hivyo, mambo ni kangaja, huenda yakaja. Semifinali hii ya kwanza, mpendwa mtazamaji, itachezewa kwenye uwanja wa Mineirao almaarufu Belo Horizonte kwenye muda wa saa 9:30 usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano. Wachezaji nguli wa Brazil ambao wanategemewa sana ni Everton Soares na Philippe Coutinho. Mpendwa mtazamaji, ni kuarifu tu kwamba mchezaji wa safu ya mbele Everton Soares atang'ang'ania taji la mfungaji mabao bora zaidi na mwenzake Philippe Coutinho. Kwa sasa kila mmoja wao amefunga magoli mawili kwenye kinyang'anyiro hiki. Hiyo ni jumla ya magoli 4. Matatu kati ya magoli haya 4 ambayo wawili hawa wamefunga yalifungwa baada ya kipindi cha kwanza. Timu ya Brazil kwa ujumla imejiandaa vilivyo kwenye mechi hii. Mwalimu wao Adenor Leonardo Bacchi, mzaliwa wa Brazil, amewatayarisha vijana hawa na anasema kwamba wao wanaangalia ushindi tu. Wanatumai kwamba mashabiki wa nyumbani wataweza kuwashangilia na kuwapa motisha wanayohitaji kufuzu na kufaulu katika mechi hii.
I'm not one for taking chances, risking everything.
Kwa upande wao, watoto wa Lionel Scaloni, mwalimu wa timu ya Argentina ambaye naye pia ni mzaliwa wa Argentina, wamejiandaa vilivyo. Licha ya kwamba kumekuwa na uvumi kwamba Messi hataorodheshwa katika 11 wa kwanza, kocha wao Lionel amefanya mzaha na kusema kwamba bado Messi hajafuzu kushirikishwa katika wachezaji wa 11 bora. Mpendwa mtazamaji, huo uchukuliwe kama mzaha tu, na wengi wanatarajia wachezaji wawili nguli wa timu ya Argentina kushirikishwa kutoka mwanzo ili wawape timu hiyo nguvu za kucheza vizuri na kufunga mabao. Nazungumzia Lionel Messi naye Kun Aguero. Wachezaji hawa wawili wanatumai kuipeperusha juu angani bendera ya timu ya Argentina na kuipatia ushindi. Ajabu ni kwamba Lionel Messi katika klabu anayochezea Barcelona aliisaidia kushinda tuzo ya ligi ya La Liga, huku naye Kun Aguero akiisaidia timu yake ya Man City kushinda tuzo ya ligi kuu ya Uingereza. Kwa hilo, mpendwa mtazamaji, wachezaji nguli hawa wawili Lionel Messi na Kun Aguero watatumai kuisaidia timu yao ya taifa Argentina chini ya usimamizi na uelekezi wa mwalimu wao Lionel Scaloni, somo yake Lionel Messi katika kulitwaa taji la Copa America katika kinyang'anyiro hiki cha nyumbani. Mpendwa mtazamaji, kama mechi hii itashindiwa ndani ya dakika 90 za kwanza au itaenda moja kwa moja hadi upigaji wa penalti, hilo ni swala ambalo sote tunasubiri kushuhudia.
I'm not one for taking chances, risking everything.
Kutoka katika meza yetu ya habari ya Mpasua Msonobari TV, twaitakia timu bora zaidi ushindi.
But when I first saw you, I could feel every bone in my body begging me to leave.
Wewe nawe mpendwa mtazamaji, utaishabikia timu gani? Na unadhani mechi hii itashindiwa ndani ya dakika 90 za kwanza au itabidi waingie kwenye upigaji wa penalti?
Said hello, then your eyes met me. The warmest blue I've ever seen. I will.
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.